Uhali gani mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu tena kwa wakati mwingine ambapo tunazungumza michezo masaa 24. Ni asubuhi nyingine huku tukiwa tunaangazia michezo ambayo tayari imefanyika na mingine ambayo inaendelea kuwa katika maandalizi ya kufanyika. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, msimamo wa ligi kuu ya NBC, Young Africa akiwa yupo kileleni akiwa amecheza jumla ya mechi saba akiwa na pointi 18 huku Simba akiwa ana pointi 15 na Azam akiwa na pointi 12. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, Azam amepoteza tena mechi muhimu, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania akiwa amecheza na Namungo majira ya saa 3, huku kila tumaini likiwa ni kupata pointi 3 kuendelea kurudi katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Msemaji wa klabu hiyo ya Azam FC baada ya kupoteza mechi dhidi ya Young African alijipa matumaini kwenda kulipa kisasi kwa Namungo FC, lakini hali ilivyokuwa umeweza kutandikwa tena vibao 3-1, vibao ambavyo vimeweza kumgusa utosini msemaji huyo Hashimu Ibwe na kuishiwa mbwembwe kabisa na kuweza kutoa maneno ya matumaini, lakini huku akiogopa. Hii ni Mashwishwi TV, the brand of East Africa, na hapa tunakupasha kila alichokisema. Hashimu Ibwe ameanza kwa kusema tumepoteza mechi dhidi ya Namungo dash dash mishangao mishangao sita. Akasema what can I say? Mshangao na viulizo, hakuna neno linalotosha kuexpress ni matokeo yanayoumiza kiasi gani. Sisi ji watu wa football, hongera sana, hongereni sana Namungo FC. Na huko akamalizia kwa kusema kwa sasa focus yetu ni mchezo ujao dhidi ya Mashujaa wa Kigoma na EF kule Mbarali. Poleni mashabiki wetu, ndiyo mpira. Akaweka emoji za kushukuru. Maoni ya wadau na mashabiki wa soka hapa nchini yalikuwa ni mengi zaidi ya 700, huku kila mtu akiongea lake namna ambavyo ameguswa na matokeo ya klabu hiyo. Na klabu hiyo ambayo inaaminika kuwa ni klabu tajiri kuliko klabu zote nchini Tanzania, Azam FC, bosi wake Bakhresa, na huku akiwa anatajwa kuwa bilionea wa Kitanzania ambaye anasadikika kuwa ni nafasi ya kwanza ingawa hataki kujionyesha. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, wa kwanza ni shabiki wa Young African Alwatan Abdulazizi. Huyu ni mtangazaji kutoka klabu ya Young African. Alisema mami yake Privdinho akaweka emoji za kuwacheka. Haya ni komenti ambayo kiukweli ukiwa ni shabiki wa Azam unabidi uisome huku umevaa miwani, maana yake unaweza kushindwa kuona tena. Na mwingine anasema Frenki Sawedo akasema bado hujasema. Mwingine anasema Namungo kocha kajiuzuru, nyinyi huyo wenu anasubiri nini? Mbona timu nzuri lakini wachezaji wanacheza bila teamwork. Mwingine anasema sasa kama mna matumaini kwa Kigoma hamtoki Kigoma. Mwingine akaweka emoji za kuwacheka, mwingine akacheka sana, mwingine akacheka sana zaidi. Mwingine akasema sawa tumepoteza, lakini kwa performance ya jana hizo game mbili zijazo sioni nafasi za Azam FC kufanya vizuri. Mwingine akasema umekiona cha moto ndio faida ya kuikamia Yanga. Mliambiwa na Mayele kuwa nyie huwa mnawakamia timu kubwa, lakini mlibisha, kiko wapi sasa? Akaweka emoji za kuwacheka. Mwingine akasema Mayele njoo uione Azam, wamekamia Yanga wakafungwa, wamekutana na Namungo wameumia, walikuwa na uchovu wa kukamia maeneo yanaishia baba mmoja wa Zanzibar Fenenchi pia yumo akifungwa Chacha ako anakoma. Akaweka emoji za kucheka.
Hii ni comment ya kumcheka Feisal Salum Zanzibar Finance, mmoja kati ya vijana mahiri kabisa ambao waajiri wake wa zamani ni Young Africa. Wengine akasema mmejitahidi ila mkishuka daraja itapendeza. Mwingine anasema bado hujasema. Mwingine anasema Hashim, mnatuboa mashabiki wenu, timu mbona inafungwa kienyeji, mnatufanya jezi tuzitunze chini ya mabegi kabisa. Mwingine akasema yani bado hujasema. Mwingine akasema huyu ni Ngori Kiza, shabiki wa Young African, akasema na utazidi kupongeza timu nyingine tu, duh yako ndo inaharibu kila kukicha. Mwingine akasema huyu ni Ivan, akasema sasa wewe kwa timu lako bovu hilo, si kila siku utakuwa unaomba radhi mashabiki. Mwingine akasema, akacheka na akasema tunaomba msifukuze kocha paka na sisi tuwakande. Huyu ni shabiki wa Simba Sports Club Kalimaxi _TZ. Mwingine akasema huyo Popati ndiye anafanya tufurahi mkifungwa, huyo utopolo na mtafungwa mpaka mkome. Akaweka emoji za kucheka. Mwingine akasema uzeeni hii timu ipate upinzani. Da kweli nyie eti mnautaka. Mwingine akasema halo, wamekwenda kupoteza pointi 12 mfululizo, yani kuanzia zile tatu za Yanga leo tatu na Namungo tatu na Mashujaa tatu na Yefu ui pileni wanalambalamba. Mwingine akasema mna utani sana nyie mjue. Mwingine akasema na mnapigwa yote. Mwingine akasema ukweli wangu kutoka moyoni, hakuna timu natamani iendelee kufungwa kama Azam. Sababu yangu kubwa ni moja tu, yani timu ni ina kila kitu, lakini wapi inashindwa kufanya vizuri. Jamani, jamani, nimesema mpira ni pesa. Sasa Azam inakwama wapi? Alafu mbaya mbaya zaidi, angalieni watu wanaojipiga tu kama demu wacha wote, halafu ikikutana na Simba eti inabana mapaja pumbavu. Nasema na bado shenzi kabisa. Mwingine akamalizia kusema du, mechi zote dume na Mashujaa wanakwenda kuwalamba. Mwingine akasema Feisal Salum karibu Simba. Huyu ni Idi Dungwe. Idi Dungwe anamkaribisha Feisal Simba kwa sababu gani? Pengine hayuko katika sehemu sahihi kwa klabu hiyo. Mwingine anasema mtapigwa kama ngoma mpaka mseme, kwani mlisubiri Feisal. Tatizo wakati wa usajili mnatuaminisha sana. Mwingine anasema lile spidi mechi na Yanga mlikunywa kitu gani? Au ni energy? Mtazamaji, haya ni maoni ya wadau wa soka hapa nchini wakiwa wanazungumza yale yaliyo moyoni. Azam ina timu kubwa, ina kila kitu, lakini kwa nini wanapoteza mechi? Ni maswali ambao wanajiuliza wadau wa mpira hapa nchini. Wewe kama mdau unaifuatilia mpira, lakini unafahamu mpira, mtu wangu nakuaminia. Dondosha komenti yako, ni kitu gani ambacho pengine unakizungumza kuhusu Azam kupoteza mechi tatu mfululizo kama wanavyosema, lakini pia kutokosa matumaini ya ubingwa kwa sababu ya kuwa dhaifu katika mechi ambazo sio kubwa. Tuandikie kwenye upande comment mtu wangu, lakini pia kama ndo unatembelea Mashwishwi TV usisahau kusubscribe, like na comment. Nikukumbusha tu kwamba ukiwa unahitaji kulinda nyumba yako, biashara yako, kiwanda chako, sisi ni wataalamu wa kufunga CCTV kamera kwa bei rahisi. Ukiwa na shilingi 480,000 unafunga CCTV kamera, unashuhudia kiganjani. Endelea kuwa pamoja nasi Mashwishwi TV, the brand of East Africa.